Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara Magufuli ng'ara. Ng'ara Mzee Shein ng'ara. Ng'ara Mzee Mangula ng'ara. Ng'ara Bashiru ng'ara. Ng'ara Waneki ng'ara. Mapinduzi! CCM oye! Ndugu viongozi, nimejulishwa kwamba muda si mrefu kutoka sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anaingia ukumbini. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu tena ule wimbo wetu ule tufanyie rehearsal ndogo ili atakapokuwa anaingia basi tumpokee kama ilivyo desturi yetu kwa wimbo, kwa furaha na kwa bashasha kubwa. Wimbo wetu ni ule ule, sasa tukaimba tukiwa tumeketi. Chama chetu cha Mapinduzi wetajenga nchi. O chama chetu cha Mapinduzi wetajenga nchi. Magufuli, Mzee Shein, Mzee Mangula na Bashiru, Waneki wote, sisi sote. O chama chetu cha Mapinduzi wechajenga nchi. CCM oye! Imekaa vizuri sana, washukuru sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaanza nitawaomba tutasimama kwa pamoja, alafu sauti tutaiongeza kidogo kwa sababu wenzetu watakuwa wanapeleka matangazo ya moja kwa moja. Tunataka tutume ujumbe kwamba tuko kikazi zaidi mahali hapa na tuko imara kuliko jana. Kwa hiyo nitashukuru sana ili ujumbe uende. Chama chetu cha Mapinduzi wechajenga nchi. O chama chetu cha Mapinduzi wechajenga nchi. O chama chetu cha Mapinduzi wechajenga nchi. Magufuli, Mzee Shein, Mzee Mangula na Bashiru, Waneki wote, sisi sote. O chama chetu cha Mapinduzi wechajenga nchi. CCM oye! Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa kama noma. CCM oye! Karibu sana ndugu mwenyekiti. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu yetu Mzee Jafet Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara. Ndugu yetu Bashiru Ali Kakulwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi mliokuwepo hapa wa chama na serikali, nitambue uwepo wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, viongozi wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu viongozi sana, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana ndugu Katibu Mkuu. Karibu sana. Makofi mengi kwa Katibu Mkuu wa CCM.
CCM oye! Mapinduzi! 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 Dr. John Joseph Pombe Magufuli oye! Dr. Ali Mohamed Shein oye! Mzee Mangula hoye! Wajumbe hoye! Asante. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, wajumbe wote, habari za asubuhi. Nilikuwa ninamtaarifu mwenyekiti kwamba waandishi wa habari wakishamaliza kazi ya kutupokea watoke, lakini ametoa ruhusa kwamba hakuna la kuficha, na hii sio kawaida sana. Kwa hiyo CCM mpya ndio hiyo. Mimi nitaka niwaondoe tu, maana nishafungua mitambo ya kuwaondoa. Ni mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba idadi ya wajumbe wote wa kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa ni 167. Idadi ya waliohudhuria 166. Wasiohudhuria ni mmoja ambaye amepata dharura ya ugonjwa. Tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kumpa nafuu. Kwa hiyo mwenyekiti, kikao hiki ni halali. Naomba sasa utufungulie kikao tayari kwa ajenda. Karibu.
CCM oye! Mapinduzi! Hamjambo ndugu zangu wajumbe wenzangu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mbona leo mna raha sana? Ni kwa sababu ya mvua, si ndio? Waheshimiwa viongozi, ndugu wajumbe wa NEC, nawakaribisha tena kwa mara nyingine Dodoma. Nimefurahi kuwaona na Mungu ametulinda, tumekutana hapa salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu. Leo tuko kwenye kikao kina ajenda chache, lakini ajenda moja kubwa ni ya kumpata mgombea wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi, kikao hiki ndicho haswa kikao cha uamuzi wa mwisho wa kumpata atakayepeperusha bendera ya kuwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu niseme kikao nimekifungua rasmi. Na nilifikiri, nawaomba wajumbe mniruhusu nikae. Nilifikiri ili kusudi tumalize haraka haraka, watu wakapumzike wakafanya shughuli zingine. Nilifikiri tuanze na ajenda hiyo.
Asanteni sana, asanteni. Katibu, hebu kushangilia huku kunaonyesha kwamba mmekubaliana na mimi tuanze na ajenda. Alafu ajenda zingine ndogo ndogo tutazimalizia mwishoni. Haya, katibu, karibu. Huyo Mama Catherine anafurahisha na amewaonyesha kweli wapinzani kule Zanzibar. Walimpa misukosuko fulani hivi, waliokupa misukosuko na sisi tumewapa misukosuko.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti, naomba na mimi nikae hapa. Ndugu mwenyekiti, kwa utaratibu wa kanuni zetu ningependa kuwatangaza wasimamizi wa uchaguzi ambao wameteuliwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Nao kwa ada yetu ni maspika wa vyombo vyetu vya uwakilishi, spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda. Lakini pia niwakumbushe, baada ya zoezi la uchaguzi wa uteuzi wa mgombea urais Zanzibar, itabidi pia kikao hiki kipendekeze majina matatu ya kuelekea mkutano mkuu kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Ingawa hadi tarehe 30 nilikuwa na jina moja, na itabidi mwenyekiti ambaye ni mgombea atoke nje kwa mujibu wa kanuni. Na mimi nayasema haya kwa mamlaka niliyopewa na katiba kama mkurugenzi wa uchaguzi, na katika hilo hakuna mjadala. Ni swala la katiba mpaka tuende kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tuanze na nafasi ya urais wa Zanzibar ambao kwa mujibu wa kanuni zetu na katiba tunayo majina matano yaliyoletwa kwenye kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambao pia walitakiwa wajadiliwe kupitia kamati ya usalama na maadili, na hatimaye kwa mujibu wa kanuni na katiba kamati kuu ipendekeze kwenye kikao hiki majina yasiyopungua matatu. Kwa hiyo inaweza yakawa matatu, mawili au moja. Lakini busara ya kikao cha kamati kuu, majina yanayopendekezwa mbele yenu ni matatu kati ya majina matano. Tutakuwa pia na vijana watakaosimamia kwa mujibu wa kanuni. Ndugu Paul Matiko Chacha watatusaidia karatasi pamoja na mambo mengine, naomba usimame. Ndugu Mwangi Ara Kundia, ndugu Abdalla Ali Khamisi na ndugu Hosea Mpagike. Lakini ndugu mwenyekiti, sijui kama utaniruhusu, lakini mimi nilidhani wale wagombea wote watano ambao wametoka kwenye kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa na ambao ndio walijadiliwa kwenye kamati kuu wangeitwa wakasalimia kidogo, halafu utawataja wewe kwa idhini yako, na majina matatu yatajwe hapa hapa na wao watano wakiwepo hapa, ili waone pia uwazi wa mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama. Na mimi nimewahifadhi ofisini kwangu, naomba naibu katibu mkuu Waite na muandalie eneo la kukaa. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 toleo la 2010, mwaka wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wawakilishi na madiwani. Aidha, uchaguzi mkuu huu unahitimisha kipindi cha pili na cha mwisho cha awamu ya 7 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi uliotukuka wa Dr. Ali Mohamed Shein. Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama lilivyoainishwa chini ya taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine.
Ninyi mliopo hapo nendeni nyuma, waachieni hao wagombea. Hawa waje wakae hapo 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 nyuma yako hapo, unaona viti vyako hapo.
Wale watatu.
Katibu wa mkoa, pisha sehemu, nenda.
Ipishe wewe picha. Mweke huyu hapa. Akae hapa. Nani wewe, naomba uhame hapa. Wewe kijana.
Hapo hapo wewe katibu wa mkoa, hamia kwingine. Ukitaka na ugombee urais. Haya, tafuta nafasi huko. Haya. Haya, vizuri.
Wewe wa vijana nenda huko kama kijana huko.
Endelea.
Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine, ilipitisha na kutangaza ratiba ya uteuzi ya wagombea wa CCM wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za maombi kwa wagombea wa nafasi hizo ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Hadi kufikia siku ya mwisho iliyowekwa na chama kwa waombaji wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri na Rais wa Zanzibar, jumla ya wanachama 32 walijitokeza na kuchukua fomu za maombi. Kati yao wakiwemo wanawake 5 na wanaume 27. Hata hivyo, mwanachama mmoja aitwaye ndugu Hussein Ibrahim Makungu aliamua kujitoa katika mchakato huo na hivyo kubaki wanachama 31 ambao walirejesha fomu zao za maombi baada ya kukamilisha masharti yote yanayohitajika kwa mujibu wa katiba na kanuni za CCM. Maelezo binafsi yako hapa kwa rejea. Kwa mujibu wa ibara ya 109 mabano 7 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa Zanzibar inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wanachama wanaoomba nafasi ya rais wa Zanzibar, ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, chini ya ibara ya 107 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wanachama wasiozidi 5 wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ili kutekeleza jukumu lake la kikatiba, katika kikao chake cha tarehe 4 mwezi wa 7, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa Zanzibar chini ya mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, pamoja na mambo mengine, ilipokea, ilijadili na kupendekeza kwa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa majina matano miongoni mwa wanachama wanaoomba nafasi ya rais wa Zanzibar. Wanachama waliopendekezwa katika kikao hicho cha kamati maalum ni wafuatao: Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Dr. Khalid Salum Mohamed, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ndugu Shamsi Vuai Nahodha na ndugu Hamisi Musa Omar, ambao ndio tumeamua kuwaleta hapa. Na tumeamua kuwaleta hapa pia kwa sababu habari zao zilishaanza kuonekana hata ndani ya magazeti. Mapendekezo hayo pamoja na maelezo binafsi ya kila mgombea tunayo hapa. Mapendekezo ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa. Kwa mujibu wa ibara ya 104 mabano 7 D ya Katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya majina ya wanachama wasiozidi watatu ambao wanaomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Ili kutekeleza jukumu lake hilo la kikatiba, katika kikao chake cha tarehe 9 mwezi wa 7 kilichotanguliwa na kikao cha kamati ya usalama na maadili, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa chini ya mwenyekiti wake, mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na mambo mengine, na baada ya kufanya tafakuri ya kina juu ya sifa, tabia na mwenendo wa kila mwanachama kati ya majina matano yaliyopendekezwa mbele yake na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ilipendekeza majina ya wanachama wasiozidi watatu ambao wanaomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Kwa niaba ya Kamati Kuu, mwenyekiti wa CCM atawasilisha mbele ya kikao hiki majina hayo matatu, au ataniruhusu niyataje kwa idhini yake, ambayo kwa kuzingatia ibara ya 102 mabano 12 mabano C, kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kinaombwa kupokea, kuyajadili na hatimaye kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Na kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu, kura zikipigwa, mshindi lazima awe na zaidi ya 50%. Naomba kuwasilisha, ndugu mwenyekiti.
Ndugu wajumbe, naomba tumruhusu katibu mkuu ayataje hayo majina matatu yaliyopitishwa na Central Committee ili yasomwe kwenu kwa ajili ya hatua zinazofuata. Katibu mkuu, endelea.
Majina matatu kati ya matano yanayopendekezwa mbele ya kikao hiki ni haya yafuatayo: Dr. Khalid Salum Mohamed, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na ndugu Shamsi Vuai Nahodha. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti.
Ndugu wajumbe, kwanza wajumbe wote watano waliopita kwenye kinyang'anyiro hiki wasimame muwaone. Hata makofi jamani, hamtaki kuwashangilia. Baadaye inawezekana wale wawili ambao hawakuweza kupenya labda wanaweza kuwa na neno moja au mawili, waje hapa mbele wawasalimu wajumbe na kuwashukuru. Profesa, karibu.
CCM oye! CCM oye!
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara mzee wetu Philip Mangula, Mheshimiwa Ndugu Katibu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu mlioko hapa. Awali ya yote, kwanza ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa fursa hii na mimi leo kusimama mbele ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Kipekee kabisa ninapenda kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais. Naomba kuwashukuru sana na chama changu kwa kunipa heshima na mimi kuwa mmoja kati ya hao tuliochukua fomu. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii haikuwa safari rahisi. Tulikuwa wengi, tulipita kwenye milima na mabonde mengi, maneno mengi mazuri yalisemwa, mabaya yalisemwa, lakini leo jahazi yetu imefika bandarini. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi, nashukuru sana kwa kulisimamia jambo hili. Sasa tumefika bandarini na lengo letu ni moja tu, CCM kupata ushindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie yule ambaye leo hii atakuwa mshindi, huyo ndo atakuwa mshindi wetu na ambaye atakuwa rais wa Zanzibar. Mimi saa zote, wakati wote nitatoa muda wangu kwa kumhudumia ili tuweze kupata ushindi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru wewe. Wewe ndio umenisaidia, wewe ndio umenifanya niwe mtawala wa leo. Umenifunza mengi na nimejifunza mengi. Na katika maisha yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeandika historia kubwa, na iko siku na mimi nikiandika historia yangu, wewe utachukua nafasi kubwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana. Anayefuata Mheshimiwa Hamis, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa John Magufuli, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Mheshimiwa Philip Mangula, ndugu yetu Katibu Mkuu Dr. Bashiru, wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa, wajumbe wa Kamati ya Halmashauri Kuu ya CCM. Nilisimama hapa naitwa Khamis Musa Omar, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti alinitambulisha. Na mimi vile vile nichukue fursa hii kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukupa pole. Najua CCM imeondokewa na nguzo imara, mzee wetu Job Lusinde, miongoni mwa waliokuwa wadhamini wa chama chetu. Na pole kwa niaba ya chama chote. Lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunipa nafasi na heshima hii kubwa leo simama mbele ya halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi, angalau kutoa salamu ya baada ya kukamilisha mchakato huu leo ambao unafikia mwisho wa kuteua jina la mtu ambaye atasimama kwa niaba ya CCM kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tatu, kama ambavyo nilifanya siku nilichukua fomu, niliombea rehema wazazi wangu wawili ambao wote walishatangulia mbele za haki. Najua wengi wetu hapa wazazi wameshatangulia, na naisema hii kwa sababu nisingekuwa Hamisi, nisingesimama leo hapa bila ya mchango wao mkubwa. Ni wazazi masikini wanyonge kama walivyo wazazi wengi walio humu ndani leo. Alhamdulillah, wamesimama, wamenisomesha, wamenikuza mpaka leo nimeweza kusimama hapa kama Hamisi. Kwa hiyo niliombea maghfira, niliombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu na walaze mahali pema kama ambavyo tunaombea wazazi wenzetu wote waliopo hapa. Tatu, nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima hii kubwa kilichonipa nikaweza kusimama leo hapa. Hili si nafasi ndogo mheshimiwa, hatuwezi kuchukua for granted. Naishukuru sana, nilikuja kuomba fomu nikapewa, nimerejesha nikakubaliwa, nimepita katika mchakato kama ambavyo umesema, Katika wale watano wa mwisho katika 31 na jina langu limetokea. Najua katika watano lazima atatokea mmoja, lakini katika mji wa kwanza alipatikana watatu, sikupita katika watatu, lakini nashukuru sana kwa heshima hii. Na nne na mwisho, nawatakia heri mkutano huu uweze kukamilisha kazi iliyobakia, tuweze hatimaye kutoka na jina moja ambalo wote kwa pamoja tutaweza kulisimamia kama chama, upatikane ushindi kama ambavyo tumezoea kuupata katika chaguzi zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama.
CCM oye!
Hoi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.